Mkuu wa Mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko amekagua miradi mbalimbali inayotarajiwa kupitiwa na Mbio za Mwenge wa Uhuru katika Manispaa ya Mpanda ili kujionea hatua za utekelezaji na kutoa maelekezo kwa watendaji kuhakikisha kuwa miradi hiyo inakamilika kwa wakati na kwa viwango vinavyotakiwa. Ziara hiyo imeanzia katika Shule ya Wasichana Katavi kwa kukagua mradi wa nishati safi unaotekelezwa shuleni hapo kwa ajili ya shughuli za upishi, ikiwa ni jitihada za kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi kwa kutumia nishati safi ya kupikia.
Niwapongeze sana kwa sababu ni miongoni mwa taasisi ambazo zinahudumia watu zaidi ya 100 kwa kulifanya hili, lakini kubwa zaidi kama tulivyoona kwamba imepunguza gharama za uendeshaji wa shule kutoka zaidi ya milioni 3 na laki ngapi tisa karibu kwenda mpaka milioni 1 na laki mbili hivi na tisini. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa sana, maana yake hizi fedha zilizo pungua pale zinaweza zikaendelea kufanya mambo mengine. Lakini tunaona namna ambavyo wapishi wametoa ushuhuda kwamba hata kiafya kuna manufaa makubwa ya kiafya, lakini muda unaotumika kwa ajili ya kuwapikia wanafunzi, na mnaona jinsi ambavyo chakula ni kingi. Ingekuwa ni kupika kwa kuni hapa ingekuwa ni shughuli nzito sana. Kwa hiyo ninachotaka kusema hapa ni kwamba niendelee kusisitiza shule zote za msingi, za sekondari, vyuo na taasisi zote ndani ya mkoa wa Katavi ambao wanahudumia watu zaidi ya 100. Tunapofanya ziara hivi tunataka tuonyeshwe mifumo ya kutumia nishati safi ikiwa inaendelea kutumika kwenye eneo hilo. Ni marufuku kuendelea kutumia kuni, mkaa na vitu vingine. Agizo hili mwisho wake ulikuwa Disemba mwaka 2024. Kwa hiyo sitarajii nije kwenye taasisi yako nikute unaendelea kutumia kuni.
Mradi huu tuliuanzisha Januari baada ya tamko la Rais kuhusiana na kwamba shule zinazokuwa na watu zaidi ya 100 waweze kuweza kuweka mradi. Kwa hiyo ufungaji wa mradi wa nishati safi ya gesi umegharimu kiasi cha milioni 31 na elfu tisini, ikiwa ni fedha kutoka kwenye fidia ya ada kutoka serikali kuu pamoja na fedha za elimu ya kujitegemea EK.
Kwanza moja, hatumii sana kwa habari ya kutumia muda mrefu kukata kuni, tulikuwa tunatumia muda mrefu na kuchoka sana kwa sababu tulikuwa tupumziki muda wote, lazima kuni ziwepo na unakuwa hauna muda wa kupumzika. Kwa hiyo imetusaidia, lakini pia imetusaidia muda tunawahi kuivisha kwa sababu ni kwa masaa, kwa muda fulani tayari imeiva, tofauti na kipindi cha kuni, mara kuni labda mbichi au zina shida yoyote, unakuta ni changamoto. Lakini kingine pia afya zetu imekuwa angalau kidogo zina unafuu kwa sababu kipindi kile tulikuwa tunatumia kuni, moshi ulikuwa mkali, lakini pia moto ulikuwa una face direct unatuunguza. Muda mwingine ulikuwa unakuta vifua vinasumbua, lakini sasa hivi tunaona tunasikia kawaida.
Baada ya ukaguzi wa mradi wa nishati safi, amepata fursa ya kuzungumza na wanafunzi wa shule hiyo na kutoa pongezi kwa jitihada walizozionyesha katika masomo yao, hususan kwa matokeo ya kidato cha sita yaliyotolewa hivi karibuni.
Nitumie nafasi hii kuwapongeza sana Mpanda Girls kwa ufaulu mzuri wa kidato cha sita waliopita. Imani yangu ni kwamba kwa mazingira haya ambayo Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kuyarekebisha, ameendelea kuyaboresha, ikiwa ni pamoja na vifaa vya kusomea, ikiwa ni pamoja na miundombinu, ikiwa ni pamoja na upatikanaji wa walimu. Ninaamini kabisa kwamba hata form 6 wa mwaka huu ufaulu utakuwa wa 100%. Kwa hiyo jitunzeni, jiheshimuni, endeleeni kuzingatia masomo, endeleeni kuwa na nidhamu. Walimu wenu watakachowaelekeza chenye manufaa na ambacho hakiingiliani na haya niliyoyasema, fuateni kwa 100%. Baadhi ya maeneo machache sana walimu ambao sio waaminifu wamekuwa ni waharibifu kwa wanafunzi. Usikubaliane na hilo. Tumeelewana? Usikubaliane na hilo kwamba eti kazi yako iwe nyepesi, wewe daftari linasahihishwa tu kwamba umepata 100 wakati sio kweli. Unajidanganya na unajiharibia maisha yako. 100 kwa 100 ni bora uikose, lakini uwe una maarifa na hujauza utu wako kwa kukubali kwenda kufanya mapenzi au mahusiano na mtu yoyote, awe mwalimu, awe mfanyakazi, awe kijana wa wapi, usikubali.
Aidha, amekagua ujenzi wa daraja jipya lililoibuliwa na Wakala wa Barabara za Mjini na Vijijini TARURA kwa mwaka wa fedha 2023/2024, daraja ambalo linakusudiwa kuwa kiungo muhimu cha kuunganisha maeneo ya Makanyagio, Misunkumilo na Shanwi ambayo kwa muda mrefu yamekuwa yakikabiliwa na changamoto ya mawasiliano kutokana na kukosekana kwa daraja la uhakika.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ujenzi wa daraja la Kigamboni ulianza kutekelezwa kupitia mkataba namba AE 092/WB RISE P 163 920/37 87 69/2023 24 namba 1 kuanzia tarehe 10 mwezi wa 5 2024 na utarajiwa kukamilika tarehe 3 mwezi wa 8 2025, ambapo unatekelezwa na mkandarasi Luzenge Company Limited kwa sanduku la posta 101 Geita kwa gharama ya shilingi milioni 296 58,892 na senti 67 kwa chanzo cha fedha kutoka mfuko wa maendeleo ya Benki ya Dunia RISE, na utekelezaji wa mradi huu umefikia asilimia 55.
Huu mradi ni miongoni mwa miradi mizuri sana ya kimkakati ndani ya hii wilaya yenu ya Mpanda. Lakini viongozi wa ngazi ya kata, viongozi wa ngazi ya mitaa ni lazima wawaambie wananchi wajue thamani iliyopo hapa, bila hata kutaja thamani ya kifedha, lakini thamani ya upitikaji hapa, kufungua hii njia kuelekea kule ni jambo kubwa sana. Na kwa maana hiyo ni lazima tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, tuthamini sana mchango wake huu alioutoa wa kuhakikisha kwamba mto huu unakatwa na tunaunganisha watu upande wa Misunkumilo na upande wa Shanwi. Hii thamani wananchi wetu wakiijua vizuri na wakaelewa manufaa watakayoyapata hapa, ninaamini wananchi hawa wataendelea kumwombea dua nzuri Mheshimiwa Rais wetu. Lakini kikubwa, naomba nitoe wito mwingine. Mambo mazuri yote haya tunayoyaona, miradi mikubwa mizuri ya kimkakati tunayosaidiwa na Mheshimiwa Rais, kama amani haipo, haya yote hayana maana. Niwaombe wananchi wangu wa mkoa wa Katavi tuendelee kutunza amani na tuheshimu amani na tusikubali mtu yoyote yule kuchezea amani tulionayo.
Ziara hii imehitimishwa kwa kutembelea shule ya sekondari Liamba ambapo amekagua ujenzi wa maabara tatu zinazojengwa kwa ajili ya kuboresha mazingira ya kujifunzia masomo ya sayansi. Ameelekeza kuongezwa kwa kasi ya utekelezaji wa ujenzi huo ili kuhakikisha kuwa angalau maabara hizo zinakamilika ifikapo Agosti 20 mwaka huu.
Kufikia labda kwenye tarehe 20 mwezi wa 8, basi ni vizuri mradi wote ukawa umeinuka na umefikia kwenye hatua za, yani ibaki kama ni vile ni hatua za mwisho kabisa, labda kupaka rangi na kuweka vifaa tu ndani. Hapo ndo utakuwa umekidhi habari ya jiwe la msingi. Vinginevyo ni kwamba bado huwezi kuleta hadhi ile wakakuta mradi huko katika mazingira kama haya. Kwa hiyo hapa kuna kazi kubwa sana, na mnajua kwamba swala la finishing linahitaji uharaka, linahitaji vifaa vyote viwepo, mafundi wawe wengi, lakini na ushapu wa kufanya hizi kazi. Lengo ni zuri la kuhakikisha kwamba maabara zinapatikana, lakini kama mtaendelea kuchelewa, lile lengo zuri linaweza likawa tena linaondoka katika ule uzuri wake. Kwa hiyo mfanye jitihada kubwa ya kuhakikisha kwamba majengo yote yamefikia ile hatua ya finishing, na hasa finishing ya kupaka rangi. Yaani kama ni kwa maana skimming, ni maeneo yote kwenye hizi meza, kwenye jengo lile liinuke, lipite hizo hatua zote, lifikie kwenye hatua ya umaliziaji wa kupaka rangi. Na maana yake ni kwamba hata chini kwenye sakafu lazima kuwe tayari kumeshajengwa kwa material zile ambazo zinatakiwa ndani ya maabara. Kama ni tiles au kama ni sakafu ya namna gani, basi iwe hiyo hatua imeshafikiwa.